Kwa mchezo kwanza ulikuwa ni mzuri, Mungu amejalia tumeweza kucheza vizuri na kumaliza salama bila majeruhi. Nadhani ni mistake imetokea. Mwamuzi anayejua kutafsiri sheria ametafsiri ni penalty, lakini kwa utashi wangu mimi siwezi kujua kama ni penalty kwa sababu ni tukio la haraka haraka. Labda niangalie marudio naweza nikajua kama ni penalty au sio penalty. Siwezi kulisemea sana, lakini kama sio penalty ya halali basi mwamuzi hakuwa sahihi. Hata maamuzi yake, kuna baadhi ya maamuzi hayakuwa sahihi uwanjani. Kama ulikuwa unafuatilia mpira unaona kuna sehemu foul tunafanyiwa hawezi kuweka, anakwepa. Kwetu sisi tukifanya foul kidogo anatupa na kadi, yani kama vile hakuweza yani ku maintain mchezo. Yani kama yani hakuwa upande wetu, yani alitakiwa awe level mwamuzi mwenye nguvu aweze kushinda. Alokuja na plani nzuri aweze kushinda uwanjani, lakini haikuwa hivyo.
Ndio, ukiacha tukio la penalty ambalo lilizaa goli, mlipata nafasi nyingi sana, lakini mlishindwa kubadilisha kwa magoli. Shida ilikuwa wapi kiupande wenu?
Nadhani ni mistake, na huu ni mpira. Mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo unakosea, baadaye unaweza ukapatia, kwa sababu nyuma tumecheza mechi tatu, tumeweza kufunga goli 5. Na maana kwamba tuna uwezo wa kufunga, sio kwamba inatokea. Kwa sababu kama tumeweza kufunga goli 5, leo imetokea mistake tumeshindwa kufunga.
Tangu umerejea kutoka Libya katika mechi 4 mpaka leo umescore goli moja. Umekuwa tangu umetoka kiwango kidogo kinaonekana kama sio kizuri.
Nadhani sitegemei kama kiwango kitakuwa sio kizuri, kwa sababu kila mmoja ameona performance yangu nimecheza hapa, kila mmoja ameona. Na mpira ni mchezo wa wakati. Kuna mtu kama Lionel Messi sasa hivi ana mechi karibu sijui ngapi PSG, lakini sidhani kama ana goli kwenye ligi. Sidhani kama amefunga. Kama amefunga basi ana goli moja labda. Kwa hiyo ni wakati tu, nadhani ligi inaendelea, tutegemee nitafanya mazuri tu.
Sawa, kama striker umerejea nchini Tanzania na uko na Polisi Tanzania, malengo yako ni yapi?
Malengo yangu kufanya vizuri, niendeleze pale nilipokuwa nimefika, niendeleze zaidi. Hayo ndo malengo yangu.
Kwa maana tunatarajia kutoka tena nje ya nchi ama bado?
Hey, safari zipo nyingi za nje ya nchi, zipo.
Pengine timu ngapi mpaka sasa hivi ambazo zimebainisha uhitaji?
Zipo kama tatu hivi, nchi tofauti.
Plani ikoje?
Plani yangu ni nasubiri tu na uongozi wangu ambao unaniongoza. Utapokuwa tayari kila kitu kitakuwa wazi.
Adam, Tanzania ina wachezaji wengi sana wenye vipaji, wengine wameshawahi kutoka nje ya nchi yetu lakini wamerudi hapa nyumbani. Ukiwemo wewe Adam, ulijizolea mashabiki wengi sana. Kwa nini ulishindwa kukaa kule umerudi huku?
Sijashindwa kukaa. Sababu mimi ujue ndo nimeomba kuvunja mkataba nilipokuwa. Nilikuwa nimebakiza mkataba wa mwaka mmoja. Nimeomba mimi mwenyewe kuvunja mkataba na kurudi. Kuna sababu ambazo mimi zimenifanya niweze kuomba kuvunja mkataba, kwa sababu nilikuwa maslahi nilikuwa nayapata. Kuna vitu ambavyo mimi vimenifanya niombe kuvunja mkataba na sio kushindwa. Na sio kila mtu ambaye anatoka nje ya nchi anarudi hapa, sio kwamba ameshindwa kucheza.
Okay.
Watu wameshaweka hivyo vitu kichwani. Sio mtu kwamba anakuwa ameshindwa kucheza. Kuna vitu ambavyo vinamfanya mtu paka anachoka, anafikia kuchukua maamuzi ya kurudi.
Unadhani hivyo ndio vimewafanya hata wachezaji wengine wanaenda nje lakini wanarudi hapa?
Nadhani kila mmoja atakuwa na sababu yake. Mimi ninao sababu, na hata nikikwambia wewe pia sababu yangu, nikikupa sababu yangu, utaniona mimi ni sahihi, utasema ni sahihi mimi kurudi.
Tupe, tuambie. Tuambie.
Siwezi kuiongelea kwa sasa. Na watu ambao wanaweza kuliongelea hili.
Nikutakie kila la heri, uanze pale ulipoishia.
Amin inshallah.
Asante.